Wanaamua ndo kile kile.
Le pape n'est pas seulement le représentant de Jésus-Christ, mais il est Jésus-Christ caché sous le voile de la chair.
Le pape uko nasikia pale, uko nasikia pale. Amen, amen.
Amen. Amen.
Pape donc mwexistence ya papauté, kila mwaka kila mwezi balikuwa bana massacrer watu juu ya kupinga papauté. Amen, amen.
Amen. Amen.
Uko pale vile, twende pale vile.
Ndio. Pour avoir professé une foi contraire à celle de l'Église de Rome, l'histoire rapporte le martyre de plus de 100 millions de personnes.
Plus de 100 000 personnes. Amen.
Amen.
Na walikufa juu ya kupingana na hii imani ya upapa. Twende pale chini.
Le 24 août 1972, l'Église catholique romaine, selon un plan bien établi, influencé par les jésuites, massacra 70 000 protestants en l'espace de 2 mois.
Massacre 70 000 protestants à l'espace de 2 mois. Ndiyo siandiki. Hii dini yenye mnaaminia kama upapa wao Katolika ndio kanisa la Kristo, mnadanganyika. Ni kanisa mwanzo la mauaji. Tokea kwa mwanzo ilikuwa inaua watu. Haya mambo nayasema hata muhistoria apote bana bien. Amen.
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 Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kiunabii ndio hii pembe hii. Ikaimpose. Ikatokea leo askofu asiowi. Enzi zamani askofu walikuwa wanaoa, Bapetro wakuoa, Amena.
Walikuwa wanaoa. Walioa. Amen.
Wengine walioa. Ikaimpose. Amen, amen.
Amen.
Padri asiowi ikawa sheria. Sikia Biblia inasema nini? Angalia Zanzibar. Angalia Timotheo wa kwanza 3:1. Huyu kwa papa ndio kumkufuru Mungu, ambaye papa ulimkufuru Mungu.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza
Hii kinywa pale ikana maneno ya kumkufuru Mungu, ikapinga ukweli wa Mungu. Shuka chini.
3:1 nasema haya, naisoma, ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume
Atamani, shuka pale chini. Basi askofu au mtu asiyelaumika, mume
wa mke mmoja.
wa mke mmoja. Jamani wa Katolika, mniambie askofu gani mwenye ana mke officiellement?
Hakuna.
Ameunga ndoa wapi? Mtuambie nani askofu ambaye ana mke? Biblia inasema nini? Rudia pale vile. Pale pale vile, tena pale.
Na inasema kwa sauti kubwa naisoma, ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Hey, nasikia sindano imeingia kabisa. Amesikia. Neno la kuaminiwa. Mtu anataka askofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu au mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja.
mume wa mke mmoja.
Sasa wale wa Katolika mko mahali hapa, askofu gani na mke ambaye anajulikana?
Hakuna.
Lakini wana vitada huko, wana vitada huko.
Huruma kabisa.
Utaambia mwanakulaka asikule, atakula hata usiku.
Wanapiga mashortcut
Ndio nakuta ubakaji utele. Wanani hao maaskofu, mapadri hao.
na mamimba zisizokuwa na baba.
Hapo nakutana na kuchika siri dolares. Dolares. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ni kweli, shangilia Yesu Kristo, shangilia, shangilia, shangilia.
Anastahili milele yote.
Shangilia Yesu Kristo.
Amena, amena.
Hii pembe ambayo iliinuka ikanena maneno makubwa ya makufuru.
Amen.
Tokea mwanzo wapi mitume walitiaka sanamu mkanisa?
Hakuna.
Bate kwanza pale sanamu kwanza pale unaona. Kama watu wazima tu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Angalia, angalia kwa hizo
Amen. Banduku. Hii alama msalaba toka wapi? Nani mtume nabii alikuwa na kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
make ilibakia.
Amen. Wapi?
Hakuna kabisa.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amukuleta ile Bikira Maria.
Hawakuleta maneno.
Mulisahau.
Ndio.
Amena.
Singekea yote iko na miguu.
Amen, amen.
Ipigie,
Amen.
Yaani leta kwa hapa kimoya hapa.
ipigie simu.
Pamoja sendo ya Yesu. Yesu.
Sema Yesu.
Yakobo ibipele sana.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Huyu ndo Yesu wa ndugu yangu. Oh, wengine wote Maria mama Mungu. Bwana mikono kwa liko nini? Iko wazi. Roma ndio ningisaka hivi vyote. Amen, amen.
Amena.
Na mimi nataka hivi, mimi nataka hivi na vikanyaga chini. Haiko ndo Yesu.
Ndio.
Ukikuta daima sanamu, hata ndo Bikira Maria, wewe ndo Yesu napotea. Mukanisa ya Mungu amwezi misalaba wala masanamu kutoka 24.
Kitabu cha Kutoka 24.
Huyu hapa. Ya frère. Tena pale.
Na ikanga kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
24 kitabu cha Kutoka. Usifanyie sanamu ya kuchonga wala kitu kilicho mbinguni juu wala duniani chini wala ndani ya maji chini ya dunia.
Sala pili. Twende pale.
Usiname mbele yao kuzitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Ni Mungu mwenye nguvu. Wewe kamata sanamu tie mbele ya Bikira Maria. Kwanza iko mikono wazi. Je n'ai rien. Je vous salue Marie. Itakutikia.
Hakuna.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amena.
Amen, amen.
Amen.
Wewe Yesu, je vous salue Marie. Je vous salue Marie. Je vous salue Marie. Quoi? Amen.
Amena.
Nani mtume? Nani nabii alikuwa na sali na mashaple?
Hakuna kabisa.
Amri zake ni Petro, ni Andrea, ni nani?
Hakuna kabisa. Hapana.
Hii kwanza misalaba itoka wapi? Amen, amen.
Amen.
Kweli Yesu Kristo katundika wapi hapa kwenye msalaba? Jua inaambia tupate nini kuokolewa? Ila Yesu Kristo akasema kwamba tupeleke nini misalaba? Hapana. Angalia Marko 8:34.
8:34 kitabu cha Marko.
Ndiyo, ndiyo.
Aya naisoma inasema hivi.
Amina.
8:34 yake.
Ndiyo.
Naam, inasema hivi. 8:34 inasema, akaita makutano pamoja na wanafunzi wote akawaambia, mtu anayetaka kunifuata ajikatalie yeye mwenyewe, ajikatalie yeye mwenyewe, achukue msalaba wake
Twende pale. Mungu ndiye kulifuata. Ajipeleke mwenyewe. Shuka chini. Achukua msalaba wake.
anifuate.
Hii.
Hapana, hapana.
Hii. Hivi sasa utoka hapa kwako sasa hii ufike kwako. Ukutane wewe peke nyumba yako msalaba, utasema baraka kutoka mbinguni. Amina.
Amen.
Amina.
Amena.
Ukutane munjia watu wanakuja hivi na msalaba. Sasa nini nakuja kule nyuma? Nini kule nyuma?
Maiti.
Maiti. Maiti utafanya nini?
Ndio. Utasimama.
Tufanye nini?
Utasimama.
Sasa kwa sasa pastor naye kukopi naye anakuja naye na kamsalaba. Nini kinakuja hivi?
Liiti ingine.
Utafanya nini?
Liiti.
Utafanya nini?
Utasimama.
Tasimama hivi.
Utafanya nini?
Upite kwanza.
Pite kwanza yeye. Hakuna nabii, hakuna mtume wa Yesu Kristo alikuwa ndio na misalaba pale kwa makoti. Mwe amri zake.
Sinjo.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amri zake.
Ewa.
Padre haika tu. Soma Yohana 3:16. Amen.
Amen.
Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe mpendwa pekee, ili kila mtu akimwamini apate kuwa uzima milele.
Amen. Amen. Amen.
Tusome sala kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Na la Mwana na Roho.
Amen.
Amen.
Amri zake ndugu yangu.
Na ibada inaisha.
Hivi kwa pakale majivu kusura. Kwa kwa majivu. Asema majivu. Majivu kusura. Nani mtume nabii alikuwa pakala watu majivu kwa sura?
Hakuna.
Kwa amri zake.
Sinjo.
Kamata ile mafuta.
Vraiment Mungu, sio kama mnapotea. Tu wokovu ni neema kutoka Mungu.
Ndio.
Ni neema kutoka Mungu. Koma wewe tu uamini vitu. Yesu wewe akataka majivu akapakala mtu kusura.
Hakuna.
Bitoka wapi? Kwa amri zake wa ndugu yangu. Kamata hata simu yako asante ndugu hapa. Wewe kamata filme Biblia hata kwa mtandao. Amena.
Amen.
Ukituma Katolika na kumoto.
Amen.
Katolika ni treni ya kwenda kujanamu.
Naam.
Shangilia Yesu Kristo.
Anastahili milele yote.
Na mapadiri, na maaskofu, na mapape bote ni jehanamu. Amen.
Kweli kabisa. Amena.
Papa, aujione huruma hata. Amena.
Amen.
Aujione huruma. Usumbuke duniani, na mbingu zikupokee siku ya mwisho.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Usumbuke kudunia na mbingu ukosi. Simukosi ile balaa.
Bala kabisa.
Amen, amen.
Amena.
Ulisikiaga injili gani Juu waamini uko Katolika.
Huruma.
Na kuuliza, ulishaka injili gani?
Michezo na nyimbo.
Uliza babu yako shaka injili gani juu ya wokovu? Michezo, makabumbu, baskuti mkanisa. Wapi unataka baskuti mkanisa?
Huruma kabisa.
Amena.
Amen.
Niambie kwanza, wapi kanisa Yesu bakataka baskuti mkanisa?
Hakuna.
Mwaya muulizake. Haleluya.
Amen.
Kutukana. Watukana mkuya hapo muulize. Amen, amen.
Amen.
Baladu yenu na yenu mwe Protestanta na mweye mnakubali kwanza kujiunga Mkatolika. Ndio bala mko nayo tu ile. Mwe wenye mngepresha Katolika baokoke, bamujue Mungu, mnakubali kwenda kujiunga mwecumenism, mumoja madini. Ekumenike ni branche ya Katolika.
Ndio.
Ni branche ya papote ya kuroa madini zote zilikimbiaka Rome.
Ndio.
Zile wapi? Rome. Amen.
Amen.
Baprotestante bako deja Mkatoliki, nani Mkatolika, mwecumenisme. Hata kama bote ababudu mle sinagogi ya Katolika, me kimuungano bako pamoja. Amen.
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 Ba Orthodox, ba Anglika, ba Lutherie, yale madini yote yenye yako derrière Katoliki. Ndio maana Noeli, mambo mko Noeli, Yesu amezaliwa kila mwaka Noeli. Wewe kila mwaka Yesu anakuwa azaliwa. Amen.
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 Hivi kwa sasa kuna mimba. Maana hivi iko mimba ya Yesu. Wanakuwa sasa Desemba Yesu azaliwe kila mwaka. Kila mwaka kwa anazaliwa. Sababu niambie mwe ba Protestante. Hiyo sherehe ya Noeli. Nani mwalimu wenu? Ni Petro?
Hapana.
Ni Andrea?
Hapana.
Bartolomayo?
Hapana.
Ni pape papote. Nani ni waka Noeli? Zamani kulikuwa donc yani Empire romain d'Occident na Empire romain d'Orient. Na bote walikuwa ba celebrate tofauti. Pamoja alikuwa mu janvier, wengine mu Desembre. Sasa baba kaungana pamoja ba celebrate wapi? Mu Desembre. Na Biblia mzima hakuna nafasi imeandikwa tusherekee kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Simukia hapa muulize. Mkia hapa muulize. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mtoto pasteur mzima, j'ai fait science théologie. J'ai fait 5 en Belgique. Alikwambia kama kumjua Mungu ni mpaka mtu uende shule kwa masomo. Nani akwambia vile?
Hapa.
Petro alijua kama Mungu jua alienda theology. Kumjua Mungu ni revelation.
Alikuwa peshere.
Ni kufunuliwa na Mungu akusaidia ndio utajua. Uko pastor wa theology ni kulunguza vile vyote. Madiploma yote ya theology ya kuchoma. Hawezi kumjua Mungu mu theology. Theology inafanya mingi wanakuwa ba païen, bapagani. Amen.
Amen.
Kama leo bamingi wanapotea leo, si ba theology.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Mtu bado kuna pesa niko licencié en théologie. Hiyo tu mahistoria mingi mingi, mahistoria mingi mingi, ndio wanayaza. Ukiona mtu anaenda theology, kama ule anaporomoka. Ule ameanguka. Amen, amen.
Amen.
Na mtu akiokoka lazima alunguze vile vyote vya theology. Hawezi kupokea roho wa Mungu wakati ungaliki na imani ya kithéolojia.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Siku ambayo niko barabara nakutana mama mwana kuya niko mbio. Huyo mbio. Huyo mbio mama ndio wapi? Wewe kama leo ni siku ya mara leo. Wewe niko mbio. Mama nani? Sema mama Lejo. Mama Lejo. Eske wewe ajua Lejo? Subiri nikwambie mzuri mama Lejo. Wako wewe kama Lejo wewe. Jana kama mama. Sikia nikwambie mzuri Lejo. Soma Marko 5:8.
5:8 kitabu cha Marko.
Mama Lejo. Tena courage sana. Tena pale.
Inasema kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani?
Kamwambia,
Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi Ya
Le. Maana yake ni nini? Ni kundi ya nini? Ni kundi ya mapepo. Amen.
Amen.
Ndio maana utata tate mzima shaka zeka mshingo nini? Na kisha kule mshingo sababu ndio kinyororo chenyewe nishamta mshingo. Tate mzima huyo. Tate kwa Mungu Yesu Kristo aseme nika madini hata madini ongezeke. Sasa nini? Katolika. Unakwenda jehanamu na unaona. Haleluya.
Amen.
Anabiaka hivi hivi kwa basomi kila siku. Vierge Marie, Vierge Marie.
Ese mpaka leo Maria angaliki vierge?
Question.
Nani mwanamke atazala kisha abaki bikira?
Kamata kwanza hivi niende ni verify kwanza. Hakuna.
Vierge Marie, Vierge Marie. Tena papa zima ba licencié ba docteur. Vierge Marie, Vierge Marie. Banasema kama Vierge Marie. Mwanamke shazala atabakia vierge. Maria alizalaka wengine wanani watoto. Unaona vile? Marko 6:3.
6:3 kitabu cha Marko na kikaanga kinasema inasema hivi, huyu si seremala mwana wa Maria na ndugu ya Yakobo na Yose na Yuda na Simoni, ndugu zake wanawake si hapa pamoja nasi?
Twende pale. Twende pale. Na Simoni. Unasikia hapa? Maana ni wale bandugu ba Yesu Kristo.
Wa ndugu ya Yesu.
Amena.
Amen.
Maria sasa kama ni wengine watoto. Hiyo ndio ujue. Bacha kuwadanganya Maria Vierge Marie, Vierge Marie, bana wapoteza bure. Kumwakia Maria mama wa Mungu, wajalie wa wanawake wote.
Tuombee sisi wakosefu
Na ndio maana Mungu makosefu kila siku.
sasa hata na wakati wa kufa kwetu.
Mkristo aliyeokoka yuko mkosefu. Amena.
Amen.
Kiroho tuko matajiri. Hata kama sina pesa niko tajiri. Juu nakula na rizika na venye Mungu ananipatia na rizika nayo.
Amen.
Nikule sombe na rizika.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
5 heures toujours je belle salamu 5 heures tena babako très courageux. Utaka dimanche ndio. Na basi vipi? Huyo ameenda wapi tu salamu. Mzee kate unapotea bure na Roma ni Katolika. Hapa niko naongea kwa barabara, sikutiki na chupa bine pia ika besho wokovu. Leo okoke. Hata baba ne okoke.
Amen.
Sasa leo mara leo mmepata vile papo. Tena mkatale. Amesema hivi, nimetia sahihi. Ndio kuja hapa. Huyu nani? Si mwanaume huyu. Ndio kuja hapa hivi. Hawa wanaume kwa wanaume kwa nini? Waoane. Wakatolika utapinga tena leo? Nani huyo amesema papi? Ni Mkristo mpagani. Kwa wajibu wa ninyi wa Katolika. Maamuzi ya Pape leo amekubali mwanamke aolewe na mwanamke, mwanaume aolewe nani? Na mwanaume. Ni Mkristo mpagani. Ni nani? Mpagani. Sasa nyinyi mnanyenyekea chini ya kiongozi mpagani. Angalia Luke 6:19.
6:19 kitabu cha Luka na isoma mara moja kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Nayo inasema hivi 6:19, na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uwezo ulikuwa ukimtoka akiwaponya watu.
Ndiyo. Ndiyo.
Akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio masikini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu.
Ndiyo. Angalia Mathayo 15:14 yake ni hapa.
15:14 inasema hivi, naisoma mara moja, muache wao ni viongozi vipofu, na vipofu wakiongoza vipofu, wote wote wataanguka ndani ya shimo.
Muache na kipofu wote ni wapi? Wote wote. Amen, amen.
Amen.
Papa ni nani? Kipofu. Amna wangu anasema papa ni kipofu. Sio kipofu wa mwili, wa kiroho. Amekubali, anatia sahihi mwanaume aowe mwenzake nani?
Mwanaume.
Mwanaume. Amen. Papa, hapo wewe utaitika.
Amen.
Bwana mwenzako pale mwane wanaume utaitika. Amen, amen.
Amen.
Hapa ni nani? Ni kipofu wa kiroho.
Amen.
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 Na bote baaskofu, mapadri, bote bako nyuma ya pape banani?
Vipofu.
Vipofu. Amena.
Amen.
Yaani vipofu. Pape kipofu, maaskofu vipofu, mapadri vipofu.
Vipofu kabisa. Vipofu.
Ningalikuwa mwimbaji nikibata pape ni kipofu, mapadri wote kipofu,
Tajiri wote kipofu. Wakatolika vipofu.
maaskofu wote kipofu, wote ni kumi za jehanamu. Pape ni kipofu, mapadri vipofu, maaskofu ni vipofu, wote ni kuni za jehanamu. Muogope, muogope Bwana Yesu, musikume wa Katolika, msikwende wapi? Jehanamu. Haleluya.
Amen.
Ukipa Katolika wapi motoni.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Sasa mkataa upapa wa leo, sio papa wenu. Wewe hapa kama uko na mamlaka, papa simtaki. Wanalalamika, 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 mwisho wa nini?
Wanafunga kimya.
Kimya. Mtaunga hizo ndoa na leo zinafanyika, hata atie sahihi mbwa na mbwa waoane, mtakubali. Kumbe njia ya uzima ipo, mwamini Yesu Kristo, mtake msalaba. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Shangwe Yesu Kristo,
Anastahili milele yote.
shangwe Yesu Kristo.
Anastahili milele yote.
Haleluya.
Amen.